Shukrani kuendelea kukaa nasi. Karibu sasa katika Uchumi Zone. Huu ni ukanda wa kibiashara, tunaangalia masuala mbalimbali, na leo kipaumbele kikubwa ni serikali mkoani Lindi imeagiza vyama vya ushirika mkoani humo kuhakikisha makusanyo ya zao la ufuta msimu huu yazingatie maelekezo ya kukusanya na kuandikisha nyaraka halali za wakulima, na kisha mazao hayo yapelekwe katika maghala makuu na yasibaki katika vyama vya msingi. Taarifa ya Sudi Jongo kutoka mkoani humo inasomwa na Asia Matona.
Agizo hilo limekuja ikiwa ni muda mchache tangu Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga kulijumuisha zao la ufuta kuuzwa katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Akizungumza na wananchi wa mkoa huo, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema wamelazimika kuanzisha utaratibu wa makusanyo hayo kutokana na msimu uliopita serikali kupata hasara ya upotevu wa pesa zaidi ya bilioni 1 na milioni 300.
Hatutatumia maghala ya vyama vya msingi. Kwa sababu gani? Moja, mwaka jana kulikuwa na wizi mkubwa sana uliofanywa na makarani wa vyama vya msingi ambao ulisababisha wananchi kupata hasara ya zaidi ya bilioni 1 na milioni 300. Sasa wizi huo uliokuwa umetokea kwenye vyama vya msingi wa kuratibiwa kabisa, tumeona tusiupe nafasi tena.
Viongozi wa vyama vya ushirika wakiwamo mwenyekiti wa chama cha ushirika Mnazi Mmoja wamesema maamuzi hayo ni mazuri na yataimarisha usalama wa kudhulumiwa kwa wakulima na wanunuzi kwa ujumla.
Kwa mimi mwenyekiti wa chama cha msingi Mnazi Mmoja, naona haya maamuzi yako sahihi, kwa sababu unavyohamishia ufuta ghala kuu, tajiri atalipia kile kilichopokelewa ghala kuu.
Kwa hiyo faida kubwa ambayo tunaipata kwenye huu mfumo wa stakabadhi ghalani wa kutoa ufuta kutoka chama cha msingi kupeleka kwenye ghala kuu ni kupotea kwa wizi, lakini vile vile inatuondolea sisi shida migogoro kati ya viongozi wa vyama vya msingi na wasafirishaji.
Baadhi ya wakulima wa zao la ufuta wakatoa maoni yao juu ya maagizo hayo na namna wanavyoona ingefaa kuwa katika kuboresha soko la ufuta kwa wakulima.
Sababu kama ingekuwa kuonekana kwa ufuta unanunuliwa mapema kama unavyovunwa mapema, maanake tunaweza kupata fedha kwa wakati na kuonekana kwa shughuli zingine zikaendelea za korosho, tukaweza kupata pesa tukafanya kazi na hata uzalishaji unakuwa mkubwa.
Tunashindwa kuhudumia kumaliza shamba nzima kutia mbolea kutokana na hali zetu. Kama hivi tukiuza ufuta unakuwa bei ndogo sana. Kwa hiyo tunaomba serikali watuongezee ili tuzidi kuwa wakakamavu, tuongeze mazao kwa wingi sana.
Soko la zao la ufuta mkoani Lindi lilifunguliwa Mei 23 mwaka huu, ambapo usafirishaji wa mazao ya ufuta kutoka katika vyama vya ushirika kwenda maghala makuu, mkulima hata gharamia kiasi chochote, na badala yake gharama za usafirishaji zitalipwa na mnunuzi aliyenunua mzigo husika wa zao la ufuta.
Haya, maoni ya wakulima ndiyo hayo, kilimo cha ufuta. Na kabla Jacob Mbuya haja kupeleka viwanjani, tuangalie maoni ambayo ametuandikia kuhusiana na wanafunzi wa vyuo vikuu kuanza rasmi masomo yao hii leo Juni mosi. Na miongoni mwa waliotuandikia maoni yao ni Jumanne Sagati Lawi. Yeye kaandika maoni yake haya hapa, anasema hongereni wanafunzi wa IFM kwa kuzingatia taratibu za kujikinga na korona, vyuo vingine igeni mfano huo. Ametuandikia. Mwingine aliandika maoni yake ni Jenista Mapande wa Kisarawe mkoani Pwani, bila shaka anasema jambo la msingi ni kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya, sababu korona bado ipo. Tukiishi nayo vizuri haitatumiza kama mataifa mengine. Asante kwa maoni yako, na bila shaka Mbuya yuko hapa kwa ajili ya kutupeleka viwanjani hasa. Na leo hii wakati nafuatilia mitandaoni nilikuwa nikiona ndoto na matarajio ya klabu kongwe kabisa ya soka ya Yanga, vijana wa Jangwani pale wakijaribu kujipanga katika mabadiliko ya mfumo mpya wa uongozi wa klabu hiyo. Pengine Jacob Mbuya anaweza kutuambia hapa wakati akitupeleka viwanjani. Mbuya,
Naam. Labda jambo kubwa ambalo limefanyika jana ni la kihistoria kwa klabu ya Yanga. Kitendo cha wao kuingia kwenye mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Nafikiri huu mchakato ukikamilika utaandika historia, lakini ukitaka kufahamu zaidi ungana nami viwanjani ya Clouds.
Usiondoke mtazamaji.